Naitwa Paulo Salimu Mmari, ni mwenyekiti wa Kisao Mfuloni kitongoji.
Eh.
Kweli huu mfumo ni mzuri, lakini tulikuwa tunaomba serikali itushughulikie ambao wale hawajafungiwa wafungiwe waendelee kulipwa kidogo kidogo. Kwa kweli mfumo ni mzuri kabisa na nishukuru zinasomwa na wale wasomaji, bili inakuja kubwa, lakini baada ya malalamiko.
Kwa majina naitwa Elisifa Epafra Mmari, mwenyekiti wa kijiji cha Samaki Maini.
Mm.
Mfumo huu wa maji hii ya mita tunaibiwa sana si wananchi. Maana mtu anabunishia kwamba eti unit anasoma bila hata kuangalia kwenye mita pale. Anakuja tu anakuletea bili iliyo juu sana. Utatunufaisha maana wewe utaangalia jinsi unavyotumia maji kama vipi. Kiasi unachotumia unajua kabisa nimetumia kiasi fulani cha maji na.
Mimi katika huo mfumo mliouleta, mimi nilikuwa naona ni bora zaidi kwa sababu umetokea uwizi wa chini kwa chini. Mtu anakuja tu kusoma mita ili mradi, baadaye ukija kwenye bili unakuta bili iko juu. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kama serikali ingetusaidia.
Ni mbunifu na mhandisi kutoka Chuo cha Ufundi Arusha. Ni kiongozi wa mradi huu wa ubunifu wa dira za malipo ya kabla tukishirikiana na RUWASA. Kama mlivyoona leo tumewapitisha maeneo mbalimbali hii kamati ambayo imetutembelea na tumeweza kuonesha version tofauti tofauti za mita hizi tulizozibuni kuanzia version ya kwanza mpaka version ya mwisho. Lengo kubwa la ubunifu huu ni kuboresha ukusanyaji wa mapato na kuzuia upotevu wa maji. Na kama mlivyosikia kutoka kwa watumiaji na chombo husika ambacho kinatumika katika kukusanya mapato kwa eneo hili, ni kwamba mita zimewasaidia kwa kiasi kikubwa, zimeondoa malalamiko, zimeboresha ukusanyaji. Bado tunaendelea na shughuli za ubunifu ili kuboresha zaidi. Kama mnavyojua, shughuli za ubunifu ni shughuli ambazo ni endelevu. Kwa hiyo tutaendelea kushirikiana na RUWASA ili kuboresha miundombinu yao, kuwasaidia na kuisaidia serikali kwa ujumla kwenye eneo hili la sekta ya maji katika swala la ukusanyaji wa mapato na uboreshaji wa miundombinu katika sekta ya maji.
Kabla ya huu mfumo mpya, maji yalikuwa ni upotevu kiwango gani, na baada ya huu mfumo upungufu wa nini, hiyo changamoto imetatuka kwa kiwango gani?
Sina exactly number kwa sababu wenyewe wahusika hapa ndo wana exactly number ya kiasi gani maji yalikuwa yanapotea. Lakini kuna baadhi ya maeneo walikuwa wanashindwa kufanya kucontrol matumizi ya maji, sababu kuna wakati, kuna mahali unaweza ukafunga mita, mteja akatumia kadi anavyotaka, baadaye ukimletea bili anapambana na wewe, anakuambia kwamba umenibambikizia hii bili si ya kwangu. Lakini kwa sasa hivi kitu kama hiko hakipo tena, unalipa kwanza, unapata salio lako, unalitumia, likiisha lile lile liisha exact, likiisha inabidi ununue lingine.
Ah.
Lengo la ziara ambako tumeambatana na wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa RUWASA ni kuwa RUWASA iliingia kwenye makubaliano na chuo chetu cha ufundi Arusha katika kubuni mita kabla ya malipo. Kwa hiyo ilikuwa kuna hatua ya awali kwa maana ya pilot. Hatua hiyo imeshapita, yetu hatua ya majaribio, na zile mita zilishatengenezwa na zimefungwa maeneo mbalimbali ikiwemo hapa la Watifuka. Kwa hiyo wajumbe wa bodi wamekuja kuangalia mahali zinapotengenezwa na sehemu zilizofungwa. Kama mlivyosikia walivyosema viongozi wa chombo hichi kuwa baada ya kufunga yale maeneo, kwanza zilifungwa sehemu ambako kulikuwa kuna shida kubwa ya madeni. Kwa baada ya kufungwa, kwa sababu ni mita kabla ya matumizi, madeni yamepungua, lakini sasa imeongeza efficiency ya ukusanyaji wa mapato maeneo yale. Kwa hiyo lengo la taasisi hii RUWASA ni kuja sasa kuingia makubaliano na chuo chetu hichi kuzalisha mita nyingi zaidi ili zifungwe maeneo mbalimbali kwenye miradi yetu